Nimefuatilia kidogo, ila sana sana nimefuatilia za kwako.
Okay. Sasa kama una taarifa, mimi nikupe taarifa kwa ufupi tu
Sawa.
ambazo zipo huko ulimwenguni huko. Watu wanasema kwamba Santiago anasemaga amani amani kama mbinguni. Amani amani kama mbinguni. Urusi wame mgogoro ule wa Urusi na Ukraine bado unaendelea.
Sawa.
Na kwa sababu tu taarifa zimekuwa nyingi haimaanishi kwamba vile vita vinapoa.
Ndio.
Vile vita kati ya Urusi na Ukraine ndo vipo katika hali mbaya zaidi.
Sawa.
Kuliko vile ambavyo tulikuwa tunafahamu mwanzo. Pengine tukajua labda kuna ndugu yangu mmoja kutoka Sweden akaniambia vita hivi vinaenda kuishi ndani ya miezi 6. Lakini sijataka sana kuliamini hilo. Kwa baadhi ya wachambuzi, ndugu yangu Santiago nakupa taarifa tu.
Sawa.
Na wafikishie watu wa Katoro.
Ndio.
Wafahamu ya kwamba bado vita vinaendelea na sasa hivi vinaenda kwenye viko katika stage mbaya.
Sawa.
Kwa sababu hivi majuzi tunakumbuka kwamba Vladimir Putin alishambulia Odessa.
Sawa.
Na akaua watu 16.
Lini hiyo?
Juzi hapo watu Jumanne iliyopita.
Ya wiki iliyopita.
Watu Hiyo ambayo imeisha watu 16 waliuawa pale Odessa.
Hii ambayo imeisha.
Lakini pia usisahau kwamba wiki hiyo hiyo iliyopita Urusi alishambulia Kiev.
Sawa.
Kwenye moja ya supermarket moja kubwa, maafisa wa NATO na maafisa wa Ukraine walikuwa wamekutana. Pale kulikuwa na majeruhi 72.
Sawa. Majeruhi
72.
Hatukujua waliofariki ni wangapi.
Kwa taarifa za Urusi wasema kwamba wamekufa watu 40.
Sawa, ambao ni vibaraka wa magharibi.
Ambao ni vibaraka wa magharibi. Ila kwa taarifa za Zelensky kama unavyomuita wewe, Wamekwenda watu mtu mmoja ndio wamekufa, wamejeruhiwa 42.
Ndio.
Sasa inawezekana vipi majeruhi 42 afe mtu mmoja?
Huo ni uongo.
Huo unakuwa ni uongo wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo taarifa fupi zingine ni hizo, lakini pia uwanja wa ndege wa Moscow umekuwa ukishambuliwa mara kwa mara. Mara kwa mara umekuwa uwanja ule ukishambuliwa.
Sawa.
Na umefungwa mara kwa mara kuepuka mashambulizi ya drones ya makamikaze kutoka upande wa Zelensky.
Sawa.
Zelensky achoki. Na pia fahamu pia kwamba wiki hiyo iliyopita hiyo hiyo Wakina Stoltenberg walisema wazi ya kwamba wataendelea kuisupport kuunga mkono Ukraine mpaka pale watakapojua mwisho wake ni upi.
Sawa.
Kwa taarifa zingine, ndugu yangu Santiago, wafikishia watu wa Katoro kwamba ndio hizo. Lakini kwingineko duniani sasa. Kwingineko duniani ni kwamba Kim Jong Un, Kiduku Korea Kaskazini, amezindua nyambizi ama submarine ya nyuklia kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hilo.
Sawa. Ndio. Sawa.
Amezindua nyambizi ama submarine ya nyuklia kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hilo tangu kuasisiwa kwake nadhani mwaka 1950 mpaka hapa tulipo leo.
Sawa.
Na pia vile vile taarifa ambazo zinatoka Marekani zinasema kwamba Urusi ananunua silaha huko kutoka Korea Kaskazini. Ameonya na kuonya, lakini sasa tangu ameanza kuonya mpaka leo ni kipi kimetokea? Fahamu ya kwamba Korea Kaskazini haimuogopi mtu na wala haimwabudu mtu.
Ndio.
Na hawamtegemee mtu kwa jambo lolote lile, wanajitegemea wao wenyewe, sana sana wa Urusi na China. Viongozi jasiri wale ndio wanaotakiwa katika ulimwengu wa sasa.
Ndio.
Taarifa zingine nadhani kati ya Vladimir Putin anatazamiwa kuingia nchini China. Nadhani mwaka huu kudumisha uhusiano zaidi, kwamba uhusiano wao ukaribu wa Urusi na China ni ukaribu wa kudumu wa kidugu ambao hauwezi kutenganishwa na muda mrefu sana, miaka 100 nadhani tangu uhusiano huo ulipoanza.
Ndio.
Na taarifa zingine, kuna mkutano mkubwa umefanyika huko nchini India Jumamosi hii ama weekend hii, mkutano mkubwa umefanyika huko nchini India Wale kinaitwa leo au wanaita G20.
Leo.
Ndio.
Mataifa 20 yanayoendelea zaidi kiviwanda duniani, ama yenye uchumi mkubwa duniani, basi umefanyika huko, lakini kama kawaida Vladimir Putin hakuhudhuria mkutano huo na aligoma pia kuhutubia hata kwa njia ya video.
Na Xi Jinping.
Na Xi Jinping pia amegoma kuhudhuria mkutano huo.
Kidogo Mpoki, hapo hapo tusimame hapo. Kutohudhuria kwa Xi Jinping na Vladimir Putin ni furaha kwangu.
Kwa nini ndugu yangu?
Muhindi ni mnafiki kama unavyoona Erdogan. Unasikia nachokwambia?
Nakufahamu.
Aha, Muhindi ni mnafiki kama unavyoona Mturuki. Ndio maana wakati wamekutana Uturuki nani Erdogan na Putin, kama uliwafuatilia vizuri, alisema bwana kufungua kufanya mikataba ya zidi ya kusafirisha nafaka. Akaambia sawa, mimi sikatai, lakini waambie wenzako waweze kunikubalia na mimi kuondoa vikwazo, niuze nafaka zangu kutoka Moscow, alafu nifunguliwe nani Swift dollar, nani ile benki ile.
Mfumo wa pesa duniani ya Swift.
Kwa hiyo ina maana moja kwa moja hakumpa jibu la moja kwa moja kwamba bwana tumekubaliana. Nadhani kama usiku wa kuamkia jana, ni jana kitu kama hicho, umemsikia Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, Ameupigia kelele huu mkataba kwamba hawakuingia, anamwomba, nadhani amemwandikia hata barua.
Anasemaje Guterres? Kamwandikia Vladimir Putin.
Kitu kama hicho, ila sikufuatilia fuatilia sana. Unajua mimi taarifa zao hawa magharibi huwa sipendi kuzifuatilia sana.
Taarifa za manyang'au hao.
Aha, mara kama ulivyosema kuamini hawa mpaka uwe na chembe chembe za ukichaa.
Ukichaa ama uwe mchawi.
Aha, mimi siwaamini moja kwa moja. Kwanza wanapanga hili leo, kesho wana hili tena, sio kesho. Wakipanga hili sasa hivi, baada ya masaa mawili utasikia huyu karopoka na hili, utasikia huyu karopoka na hili. Unasikia sasa vikwazo ambavyo vimeongezewa
kwa Urusi. Hivyo vinahusu nini hivyo?
Vikwazo vinahusu watu wa Urusi, yani kuanzia gari ambalo lina plate namba ya Urusi alitakiwi kwenda kwenye nchi ya Umoja wa Ulaya. Kuuza hata yani sijui tuseme mfano kama unavyotoka hapa kwenda Dubai au China kununua mali. Sasa hawatakiwi zile mali za Urusi kuingia kwenye nchi zao huko. Ni mambo mengi tu nimeona hapa zinapita pita hapa, lakini sikuzifuatilia sana.
Vikwazo Urusi ndio taifa.
Nimeona mimi najiridhisha mimi timu Urusi najitosheleza mimi mwenyewe, watanifuata sababu sina nachowategemea, na mimi nitaendelea kubinya kule kwenye nani OPEC.
OPEC umenikumbusha, OPEC wamepunguza Santiago uzalishaji wa mafuta duniani kwa mapipa milioni 1.5
Mpaka imefika milioni 2, maana ilikuwa 500,000, sasa hivi ni punguzo la dola nani mapipa milioni 1.5
Kwa siku. Kwa siku. Na vile vile nadhani wanaweza wakaja waka na pia mapipa yamepanda pipa moja dola 95.
Hali ya kwamba walikuwa wananunua dola kama 60 hivi.
Mwanzoni kwa dola 60.
Wakaenda wakakaa vikao vyao, unavyosemaga eti wanakaa vikao kama wachawi.
Wazungu wanakaa vikao kama wachawi, maana
wanapanga waende kulinunua dola 40.
Mafuta dola 40.
Ndo hapo hapo Mrusi akaenda kule chimboni kwake, kama unakumbuka, sijui ilikuwa tarehe ngapi, Vladimir Putin akisema hawa sisi hatuwauzii mafuta tena. Sema sisi hawa hatuwauzii tena.
Ndio.
Na mafuta nadhani siku hiyo yalipanda.
Kwa hiyo Santiago anakaa sasa. Baada ya kuzungumza hayo vikwazo hivyo ambavyo anamwekea Vladimir Putin, aliyekuwa kiongozi wa zamani wa Ufaransa, Nicolas Sarkozy, ambaye tunamlaumu naye kwa sababu naye alishiriki kumuondoa madarakani Muammar Colonel Gaddafi.
Na Gaddafi ndiye aliyemsaidia kuingia madarakani.
Na Gaddafi ndiye aliyemsaidia kumpa pesa za kampeni miaka hiyo. Sasa amesema kwamba ni kazi bure kwa Umoja wa Ulaya. Ni kazi bure kwa Umoja wa Ulaya, amemwekea vikwazo lakini vikwazo vimedunda. Kwa hiyo ni kazi bure. Hivi vikwazo vyao havifanyi kazi kwa sababu pia Urusi imekuwa ni moja ya taifa yenye nguvu kabisa kiuchumi barani Ulaya, lenye nguvu kabisa kiuchumi, la nafasi ya 5 nadhani.
Ndio.
Wamepanda juu sana sana.
Sasa vikwazo vina faida gani? Vikwazo
Nakumbuka miezi mitatu minne kurudi nyuma kwenda mitano, kitu kama hicho, ilikuwa ni nchi ya 8.
Ilikuwa nchi ya 8, yes, ndio. Ilikuwa nchi ya 8.
Lakini sasa tunapozungumzia ni nchi ya 5 duniani. Ina maana amemuondoa mpaka nani Ujerumani.
Akamtoa Ujerumani pale. Na mpaka mwaka uishe huu huenda pia vile vile Urusi akapanda mpaka nafasi ya 4 yenye uchumi mkubwa duniani.
Ndio.
Lakini pia Santiago, nikwambie kitu kimoja kwamba mbali na kwamba Urusi wamemuondoa katika mfumo huu wa SWIFT, watamrudisha tu kwa sababu pia amezungumza nani yule ni Nicolas Sarkozy amesema kwamba yani wataki wastaki Umoja wa Ulaya.
Ndio.
Wakubali wakatae Umoja wa Ulaya. Hawawezi kuishi bila Urusi.
Sawa.
Huo ndio ukweli ambao upo. Amezungumza Sarkozy na mimi namuunga mkono yule nyang'au ya kwamba Umoja wa Ulaya wazunguka na vuzunguka wao. Kwamba hawawezi kuishi bila Urusi. Ndio nchi ambayo ipo karibu, ndio nchi ambayo ina rasilimali nyingi kuliko nchi nyingine yoyote ile kwa ukanda huo wote. Umeona, kwa hawawezi kuishi bila Ulaya. Zaidi hapo watakuwa wanajitesa tu. Na Santiago, kwa jambo lingine, Afrika imeingia kwenye G20.
Ndio.
Afrika imeingia kwenye G20, lakini G20 hiyo ni G20 ya manyang'au. Tunafahamu pia Umoja wa Afrika huu ni umoja ambao unafadhiliwa na manyang'au. Umoja ambao unaendeshwa na wazee.
Hivi Mpoki, samahani kidogo. Umeniambia Afrika imeingia G20. Afrika nchi nzima nani, nchi 54 au kila nchi moja moja?
Umoja wa Afrika ndio wameuingiza pale.
Umoja wa Afrika.
Wala sio nchi, ni Umoja wa Afrika kwa ujumla wote, yani jichanganyini wote.
Tunawakilisha na nani?
Na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ndo anayekuwa anawakilisha kule.
Tinubu.
Kwa sasa hivi Tinubu na mwenyekiti wengine wa kamisheni mbalimbali ndo wanawakilisha kule. Kisa kwamba hauna maana. Hauna maana ni kwamba tu wanajaribu kuwafurahisha wa Afrika, lakini haina maana, ni upuuzi tu. Ni upuuzi mtupu wanaofanya kule, kwa sababu wajibu kutufurahisha ili waendelee kutunyonya ama waendelee kutuibia rasilimali zetu, lakini haina maana yote ile. La Santiago, jambo lingine, Urusi ametishia kwamba na China huenda miaka baadaye wakajitoa katika umoja huo wa G20.
Huenda naona wajitoe.
Huenda wakajitoa sababu ni umoja ambao wana ajenda zao. Kwa wamesema kwamba wao Urusi na China watajiunga kwenye mashirika mengine, kwenye makongamano mengine ambayo yatakuwa yanaamini katika usawa na haki na sio vinginevyo. Kama BRICS ambayo sasa hivi inafanya vizuri. Kwa huenda wakaja wakajitoa punde miaka michache ijayo ndani ya umoja wa manyang'au, umoja ambao umekuwa unamlaani zaidi Urusi. Hawaangalii upande kwamba wao ndio wakorofi, wao ndio wamesababisha Urusi kuvamia Ukraine, isipokuwa wamekuwa wanalaani Urusi kuvamia Ukraine. Maana yake ni kwamba nyani haoni kundule. Kwa hiyo wamesema kwamba huenda wakaja wakajitoa miaka michache huko baadaye. Na Santiago, jambo lingine la mwisho ni huko Niger huko.
Aha, hapo sawa, twende.
Huko Niger huko ndugu zako bado tunasema enda majali mwenda, ama ndo mambo ni yale yale, mkojo mdogo mdogo. Mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio unaoonyesha chupi.
Ndio.
Ama ile kauli ya kuchamba kwingi. Huenda na mavi, au ile kauli ya kwamba mzaa mzaa wa mbuzi basi mtoto akajisahau akampanda mama.
Ndio.
Ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Niger. Mfaransa amegoma kuondoka na amegoma kuondoka. Mbali na kwamba alipewa masaa 48 ikashindikana, akapewa siku 3 ikashindikana, alipewa siku 30 mwezi mzima ikashindikana. Wamegoma kuondoka, na Marekani yuko pale na Mfaransa yuko pale. Kambi ya Marekani iko Niger, kambi ya Mfaransa pia iko Niger. Kwa hiyo wamegoma kuondoka na kwamba ile Niger ni hali za bibi yao mzaa baba yake na babu yao. Kwa hiyo wamegoma kuondoka, lakini bado tunaona upande wa pili pia serikali ya Niger imekuwa na msimamo bado. Yule kibaraka wao nani anaitwa yule Mohamed Bazoum bado yupo kizuizini, anaendelea kuisoma namba kwa Kichina, na pia vile vile mipaka bado haijafunguliwa inavyotakiwa, na pia vile vile rasilimali za Niger zimeendelea kuwa chini ya udhibiti wa serikali mpya ya kina Abdulrahman Tiani. Bado msimamo umekuwa mkubwa, lakini Mfaransa nadhani anaandaa vikosi vyake katika mataifa ya Benin, Cote d'Ivoire ambayo ni Ivory Coast na nchi gani nyingine imetajwa hapo, Kwamba anaandaa vikosi na Senegal, kwamba anaandaa vikosi vyake, basi huenda siku za usoni huenda akavamia Niger kama itawezekana, lakini bado uwezekano huo umekuwa ni mdogo sana. Santiago, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Ndio.
Wasalimie Katoro huko.
Nasalimia.
Waambie kutuko si ni amani, amani kama mbinguni.